Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa nikwambie, Europe haitaki vita, lakini inataka mamlaka ili iweze kudhibiti maeneo yao. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anaamini kwamba raia wa nchi za Ulaya wanataka kuishi kwa amani, lakini mamlaka zao haziwezi kuzima moto katika nyumba zao wenyewe. Ujerumani, Ulaya nzima hakuna viongozi sasa, lakini hata kama wangekuwepo hawawezi hata kuzima moto katika nyumba yao. Shirika la habari la Belta linamnukuu. Wazungu hawataki vita hivi, wanaelewa vya kutosha kile kinachoendelea leo nchini Ukraine. Hapa Belarus wanajaribu kuwasha moto pia, kesho Ulaya nzima itawaka, Lukashenko alisema. Anaamini kwamba wazungu wanahitaji kusitisha mapigano ambayo tayari yamesababisha mzozo katika eneo la Ukraine. Lukashenko aliwataja viongozi hao wa Ulaya kama matapeli ambao hawakuweza kusema hapana kwa Washington, walikuwa wakichochea moto katika eneo hilo. Je, wale waliowaruhusu wa Marekani kuleta silaha za faida za nyuklia huko Ulaya ni viongozi wa kweli? Si viongozi wa kweli, ni waporaji. Lukashenko akaongeza kwamba kitu pekee ambacho Marekani wanakiogopa ni silaha za nyuklia kwa sababu zinaweza kuwafikia huko, na ikiwa silaha za nyuklia hazitatumika, basi watakuwa wanapigana na silaha za kawaida. Watapigania hapa hapa, tutakuwa hapa katika msukosuko huo. Ukraine tayari inawaka moto na itawaka moto. Kiongozi huyo wa Belarus aliyataja matukio ya Ukraine kuwa janga, akiongeza kuwa hakuna nchi katika enzi ya Sovieti iliyopokea uwekezaji mkubwa kama Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, naibu waziri wa mambo ya nje wa shirikisho la Urusi amebainisha kuwa ili kujiunga na muungano huo wa NATO, nchi yoyote inahitaji kupitia awamu kadhaa, ambayo ya mwisho ni mpango wa utekelezaji wa wanachama. Anasema hivyo kwamba hakuna suluhisho zitakazopatikana kwa Ukraine kujiunga na NATO. Hakuna masuluhisho ya kujiunga na NATO yanayopatikana kwa nchi yoyote, ikiwa ni pamoja na Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema katika mahojiano na kituo cha television cha Zvezda. Katika rekodi ya video ya mahojiano yaliyochapishwa kwenye idhaa ya Telegram ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, anasema hakuna masuluhisho ya kujiunga na NATO. Akizungumzia juu ya matarajio ya kujadili uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo mjini Bucharest unaokuja mwishoni mwa Novemba, Grushko anasema kuwa nchi yoyote lazima ipitie hatua kadhaa kabla ya kujiunga na muungano huo, huku mpango kazi ukiwa wa mwisho. Moja, kulingana na Grushko, ubaguzi ulifanywa kwa Uswidi na Finland huko, kwani nchi hizo mbili za Nordic ziliunganishwa katika muungano miaka iliyopita na uamuzi wa hivi karibuni ulikuwa wa kisiasa tu. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alielezea hilo kama lisilo na maana. Mawaziri 30 wa mambo ya nje wa NATO watakusanyika katika mji mkuu wa Romania kwa mkutano wa siku mbili mnamo Novemba 29 na 30, huku ajenda ya Ukraine ikiwa ni mojawapo ya swala litakalojadiliwa. Lakini wakuu wa wafanyakazi wa vikosi vya jeshi la nchi wanachama wa muungano wa usalama wa pamoja SCSTO watafanya mkutano kwa njia ya video mnamo Novemba 10 ili kujadili ushirikiano wa kiulinzi. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke Marekani kwa swahiba wa Vladimir Putin, Donald Trump. Rais huyo zamani wa Marekani anasema atatoa taarifa kubwa sana mnamo Novemba 15 katika makazi yake ya Mar-a-Lago huko Florida, kama yeye mwenyewe amethibitisha hayo wakati akiongea na wafuasi wake wa kisiasa huko Ohio. Anasema, nitafanya tangazo kubwa sana Jumanne Novemba 15. Rais huyo wa zamani wa Marekani hakufafanua zaidi, akisema kuwa hataki kuzuia uchaguzi mkuu wa kesho. Ripoti za awali zilisema kuwa Trump alitarajiwa kutangaza mipango yake ya kuwania urais mwaka 2024 baada ya uchaguzi wa katikati ya muhula wa bunge. Marekani itafanya uchaguzi wake wa katikati ya muhula tarehe 8 Novemba ili kuwachagua wajumbe wote 435 wa baraza la wawakilishi na theluthi moja maseneta. Kulingana na tabiri kadhaa, chama cha Republican kinaweza kuongeza uwakilishi wake katika mabaraza yote mawili ya Congress ya Amerika, ambayo itakipa fursa ya kuzuia baadhi ya mipango ya serikali iliyopo madarakani ya kidemokrasia. Urusi anamtazama Donald Trump kama mmoja ya watu atakayekuja kuikomboa Ukraine, mmoja ya watu atakayestopisha kiburi cha Ukraine cha kuendelea kupambana katika vita kama picha ya Marekani.
Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 11 2022 amesema kuwa ni muhimu kuilazimisha Urusi kushiriki katika mazungumzo ya kweli na kuielezea nchi hiyo kama mvurugaji wa masuala kadhaa ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Katika ujumbe wa usiku kwa njia ya video, Zelensky ameelezea kile alichokiita ushawishi wa vurugu wa Urusi wakati ambapo dunia inakabiliwa na vita, mizozo ya nishati na chakula, na alichokiita uharibifu wa uhusiano wa jadi wa kimataifa. Zelensky amesema yeyote anayechukulia kwa uzito suala la ajenda tabia nchi anapaswa pia kuchukulia kwa uzito haja ya kusitishwa mara moja kwa uvamizi wa Urusi, kurejesha mamlaka ya mipaka ya taifa lake na kuilazimisha Urusi kushiriki mazungumzo ya kweli. Mshauri wa Zelensky alisema mapema kwamba Ukraine ilikuwa tayari kuzungumza na kiongozi wa Urusi, lakini sio Rais Vladimir Putin. Gazeti la Washington Post lilisema mwishoni mwa wiki kwamba utawala wa Rais Joe Biden ulikuwa unawahimiza viongozi wa Ukraine kuashiria utayari wa kushiriki mazungumzo. Lakini siku moja kabla ya Marekani kupiga kura ya katikati mwa muhula, muasisi wa kundi la mamluki wa kijeshi la Wagner Yevgeny Prigozhin amekiri kuingilia uchaguzi wa Marekani na kuahidi kuendelea. Prigozhin amekiri hayo kupitia matamshi yaliyochapishwa na idara ya habari ya kampuni yake ya mapishi ya Concord kwenye mtandao wa kijamii wa Urusi wa VK, bila hata hivyo kutoa ufafanuzi. Mnamo mwaka 2018, Wizara ya Sheria ya Marekani iliituhumu kampuni yenye mafungamano na Prigozhin kwa kuendesha kampeni ya kuchochea migawanyo miongoni mwa wapiga kura wa Marekani wakati wa uchaguzi wa 2016 kupitia mitandao ya Facebook na Twitter. Mwezi Septemba, baada ya miaka kadhaa ya usiri, alikiri kuanzisha kundi la Wagner ambalo limekuwa likijihusisha nchini Syria, mataifa ya Afrika na sasa Ukraine. Madai hayo yamepelekea Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya kumwekea vikwazo Prigozhin. Kumbuka, Prigozhin ni mmoja ya watu wanaoandaliwa kumrithi Vladimir Putin, na unaambiwa kama yeye ndiye angekuwa ameishika nchi hiyo hivi sasa Marekani ingefuka moshi. Wanajeshi wa Ukraine kwa mara nyingine wameshambulia Donetsk siku ya Jumatatu wakiwa na warushaji roketi wa Grad. Wanajeshi wa Ukraine walishambulia Donetsk kutoka kwa kutumia mfumo wa kurusha roketi nyingi wa Grad kwa mara ya pili Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 11 2022. Walirusha makombora 6. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja JCCC kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine uliripotiwa. Roketi 6 zilirushwa kwa kutumia mfumo wa BM-21 Grad MLRS. Ujumbe huo uliandika kwenye chaneli yao. Mapema siku ya Jumatatu, wanajeshi wa Ukraine pia walirusha makombora 6 katika wilaya ya Kirovsky ya mji huo. Ukraine imeendelea kujeruhi raia. Raia wa kiume alijeruhiwa huko Donetsk baada ya wanajeshi hao wa Ukraine kushambulia mji huo. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine uliripoti. Jamaa huyo alizaliwa mnamo mwaka 1979, alijeruhiwa katika jiji la Donetsk, wilaya ya Petrovsky, kwenye mtaa wa Ukrainaya, Mission iliandika. Mapema Jumatatu, ujumbe wa DPR kwa JCC ulisema kuwa raia watatu walijeruhiwa katika wilaya ya Petrovsky. Mwanaume alizaliwa mwaka 1958, msichana alizaliwa mwaka 2008 na mwanaume alizaliwa mwaka 1963. Makao makuu ya ulinzi wa eneo la DPR yaliripoti mapema kwamba msichana alizaliwa mwaka 2008 aliuawa wakati wanajeshi wa Ukraine waliposhambulia wilaya hiyo iliyoko magharibi mwa Donetsk. Pia ilisema kuwa raia wawili walijeruhiwa katika wilaya ya Kirovsky siku ya Jumatatu. Lakini operesheni ya kukomesha ndege imekamilika katika uwanja wa ndege wa Donetsk, huku wanajeshi wa Ukraine wakirudishwa nyuma. Lakini wakati hayo yalipokuwa yakiendelea, Mrusi alikuwa akimcheki tu Ukraine. Mrusi akaanzisha operation katika uwanja wa ndege wa Donetsk, ambapo wanajeshi wa Ukraine walirudishwa nyuma ya barabara kuu ya M4. Kanal Artem Zoga na wanamgambo Donetsk Peoples wanaripoti. Majengo yote kwenye uwanja wa ndege yamekuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya DPR tangu 2015, lakini nafasi katika eneo la makazi ya Optanoi zilibaki bila mtu. Jumla ya eneo la uwanja wa ndege ni zaidi ya kilomita za mraba 10 na walichukua zaidi ya mwezi mmoja uliopita, lakini wameamua kuinua bendera waliposukuma vikosi vya adui nyuma ya barabara kuu ya M4 ili kuwa na upande salama.
Operesheni hiyo zilifanywa kwa pamoja na Sparta Battalion na kikosi cha mizinga cha Brigade ya 238 ya Artillery. Sparta Battalion iliundwa mnamo mwaka 2014 ikishiriki katika vita vya Slaviansk na uwanja wa ndege wa Donetsk. Hichi ni kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.